Control. Nisikia mtu mwingine akisema mahali ati ukiona mtu anasema God is in control, that's one of the kusema ati kwa watu wazembe. Hiyo ni kuacha, hiyo ni ujinga wa kufikiria ama kukosa kuelewa the spiritual things, because wewe energy hiyo yenye uko nayo haiwezi kukusustain hapa duniani hata 5 minutes. Ukiona hata mtu anatusi Mungu na anaendelea kuishi na anaishi vizuri, kuna kuanga Mungu anafanya kazi na neno lake. Mungu hawezi ruka neno lake. Kuna grace period ya kusustain mtu. Kuna kuanga na grace period. Unaona hata ukiishi kwa nyumba ya landlord, kama mmesema ati unalipa rent tarehe 5 na ukose hiyo tarehe 5, kuna grace period ana extend mpaka tarehe 10. Hiyo principle pia Mungu anaitumianga. Sometimes unaweza ona mtu anatusi Mungu, mtu anafanya dhambi na akufi, na hata agongwi na gari, unatamani huyu mtu akufe, kwani ametesa watu namna gani? Kuna grace period. Praise the name of the Lord. Kuna grace period ya Mungu, na wakati anaendelea kufanya hiyo mambo, Mungu anasababisha kwa vyovyote watu wamfikie, wamuonye ili abadilike. Lakini sasa moyo wake kuwa mgumu kabisa, kikombe chake kinajaa na anakikunywa mwenyewe. Uovu wake ukifika kiwango, ukifika juu, vile sema uovu umefika juu. Ukishafika hapo, kuna level hiyo uovu ikifika, Mungu hatajifunga mkono, atakuja kuhukumu huyo mtu kulingana na matendo yake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo brethren, ambie jirani yako Mungu anakupenda na wewe ni taifa kubwa. Yes, kwa hivyo siku ya leo naongea na mataifa. Jacob alikuwa anafikiria yeye ni mtu kamoja ambako kamepigana vita vya maisha kamepigana vita vya kimaisha, kamepigana na ndugu yake, kakapigana na mjomba wake, kamepigana, kaona ya kwamba sasa haya maisha yangu ni kupigana tu. Lakini wakati alikutana na Mungu mwenyewe, Mungu akasema umepigana vita na watu wote mpaka na Mungu na ukashinda. Your name is no longer Jacob from today. Wewe ni taifa. You are a nation. You are Israel. Praise the name of the living God. So you are a nation in the name of Jesus Christ. I want to speak about the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord. Na leo nitafundisha Roho wa Bwana. Biblia inasema God is a spirit. The book of John chapter 4 verse number 24. Wakati mwanamke Msamaria alienda kuchota maji katika kile kisima, na Yesu akamwambia mambo yake, akasema wewe unaonekana kuwa mtu wa Mungu. Walikuwa wanaabudu katika milima siku hizo. Na Yesu akamwambia sasa siku zinakuja ambazo Mungu hataabudiwa katika milima, kwa sababu Mungu ni roho. Na Mungu ako katika business ama biashara ya kutafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli, because if God is a spirit, he demand a spiritual, mtu ambaye ni spiritual, mtu ambaye amesubscribe in a spiritual way ili amwabudu. That's why you cannot worship God with a carnal mentality, carnal observations, carnal. Because if I tell you you are a nation, I don't rely on the physical things to tell you. Kwa sababu sasa unaweza onekana ya kwamba hauna hata kazi, haujaajiriwa ama hauna mshahara mzuri. Unashindwa sasa mimi ni taifa namna gani? We don't observe things tukitumia physical, hatutumii mambo ya kimwili kuobserve mambo ya kiroho tafadhali. Tunaingia kwa ulimwengu wa roho ndio tuanze kuobserve mambo ya kiroho. Na kile kitu tunasema tukiwa katika ulimwengu wa roho kina manifest physically. Because ni Mungu mwenyewe, we are using the voice of God and the breath of God to speak that information. God is a spirit and we must worship him in spirit and in truth. If you want to engage in heaven, we engage with heaven spiritually. Tukitaka kufanya ushirikiano na mbingu, lazima tuingie katika ulimwengu wa roho ili tufanye ushirikiano na Mungu. Yesu aliambia mwanamke Msamaria ati Mungu hana biashara nyingine hapa duniani. Biashara yake ni kutafuta watu ambao wanajua kumwabudu katika roho, sio kumwabudu katika milima. Kuingia katika ulimwengu wa roho na kumwabudu Bwana. What is to worship the Lord in the spirit? To switch off, kuzima sockets zote za kimwili ambazo zinakuonyesha the ground vile iko, kuzima utafiti wote wa wanadamu vile unakuambia ati mambo vile ilivyo sasa, na kuwasha the spiritual sockets, kuwasha spiritual, kuingia in the realm of the spirits. Bwana asifiwe sana. Kuingia katika ulimwengu wa roho na kuanza kuabudu, kwa sababu katika mwili, mambo ya mwili, utaona mambo mengi sana ambayo yatakusababisha hata usikuwe na nafasi ya kuabudu Bwana. Utaona mambo mengi ambayo yatakunyima amani kuabudu Bwana vizuri. Ukiwa unataka kupiga magoti, unakumbuka sijalipa rent, unaendelea kusimama. You are not ready to worship in the spirit. Bwana asifiwe sana. So God is a spirit. And because God is a spirit, we have to worship him in the spirit. Ukisoma Genesis chapter 1 verse 1 and 2. Nasema, in the beginning God created the heavens, the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the earth, face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Verse 3 inasema, and God said, let there be light. And there was light. Ilikuwa katika creation. Na Mungu alikuwa pale na Roho Mtakatifu alikuwa pale. Na in the Old Testament, Biblia inaita Roho Mtakatifu the Spirit of the Lord. In the New Testament inaita the Holy Spirit ama the Holy Ghost. It is the same same Spirit huyu ambayo Bwana anasema. And God plus his Spirit plus the Word is equals to action. Ukiweka Mungu, ukuwe na roho wake na ukuwe na neno. Bwana asifiwe sana. Because roho wa Bwana anangojea useme neno. Roho wa Bwana alikuwa mahala pale, lakini alikuwa anangoja Mungu aseme neno. Alikuwa tu anaelea juu ya maji, akangojea Mungu aseme jambo. Wakati Mungu alisema neno, roho wa Mungu akachukua action, akafanya. And God said, let there be light, and the light came from the darkness. Bwana asifiwe sana. The book of Psalm 8, Psalms 82 verse 6 nasema, ye are gods, ye are gods. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Nini nasababisha kuwa na qualities of God? Because ukisoma Genesis 2:7 nasema he emptied himself, he breathed his breath upon him. Wakati Mungu alikuumba, alipumua his breath of life inside you. What is that breath? That breath is the Spirit of God ambayo inakaa ndani yako. And the Spirit of God is God himself. So you have the qualities of God. Nataka nikwambie who you are. You have the qualities of God inside you. Sijui kama unanielewa mpendwa. Are we together? The Spirit of God, kama umeshajazwa na Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu afanyage kazi peke yake pasipo neno la Mungu, ni wewe usome neno mpaka likae katika roho yako. Neno la Mungu likae lijiandike katika vibao za moyo wako. Alafu ukisema neno la Mungu, huyo Roho wa Mungu ambaye ako ndani yako anaanza kulifuatilia lile neno mpaka litimilize kile ambacho umesema, because you are God. Wewe ni Mungu. You have the authority of God in you. Ushaiona ng'ombe imezaa paka? Haiwezi paka, because wewe ni mwana wa Mungu, so wewe ni Mungu. Hiyo knowledge ndio Wakristo wengi wamekosa kujua.
Kuna mambo mengi sana nimecommand nikiwa kwa barabara, nikiona nataka kwenda vibaya, I command na yanafanyika vile nimeamrisha. Because I know I have authority. I have a godly nature. I have the qualities of God in me. Naweza jipangia siku vile nitatoka kwa nyumba. Na nijipangie siku na niseme hii wiki nataka nipate pesa fulani, kiwango fulani. Praise the name of the Lord. Sometimes inaweza onekana kana kwamba haiingiani. Wewe endelea kuconfess. Inaweza onekana kana kwamba itafail. But if you continue to confess, how do you find the Spirit of God first and foremost? By laboring, laboring. Because the Spirit is in measures. Spirit of God is in measures. Praise the name of the Lord. Ile roho ulipokea wakati ulikuwa unaomba, wakati ulikuwa umeokoka, ukiendelea kuleba katika maombi na kufunga na kutafuta Bwana, huyo roho anaongezewa, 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 anaongezewa. Na as long as roho wa Mungu anaongezewa juu yako, unaendelea kuwa na greater command katika maisha yako. Ndio unaweza pata katika maisha yako kuna kiwango, kuna wakati ulikuwa unasumbuliwa na homa sana, kila mwezi lazima ungojeke homa mara mbili, lakini kuna kiwango uligrow in the spiritual realm, kaiamrisha sasa hapa kwangu, yes, hauna mamlaka ya kuingia, na ikaanza kuondoka. Lakini bado kuna shida ingine iko juu yako, bado imekushinda, because you have not accumulated the power, haujafikisha uwezo wa kudeal na hiyo shida mpaka vile utaleba ufikishe uwezo wa kukabiliana na hiyo shida, ndio itakuheshimu iondoke. Bwana asifiwe sana. Najua askari hawezi ambia jeshi kitu. Jeshi ako juu ya askari. Lakini jeshi anaweza amrisha maaskari mtoke hapo sasa tuingie. Your rank in the spirit ndio ina determine ile kitu utadeal nayo nini. Utadeal na pepo gani? Ni pepo gani huwezi deal nayo? Wewe sema kwamba let not anyone think of himself higher than he is according to the grace, according to the faith that he has. Wacha mtu yeyote asifikirie, asijifikirie kuwa juu kuliko ile neema iko juu yake. Usianze kujifikiria wewe ni apostle na hauna matokeo ya apostle. Usianze kujifikiria wewe ni bishop na hauna matokeo ya bishop. Fikiria vizuri, be sober. Fikiria kulingana na vile Mungu amekugrace. Ukae hapo mpaka vile Mungu ataongeza mafuta juu yako ndio ufike sasa hiyo level yenye unataka kufikiria huko. Praise the name of the living God. So the Spirit of God was waiting for the word of God to manifest, kuleta mwangaza. Alikuwa anangojea. Kuna mambo mengi sana yako stagnant katika maisha yako, yako stranded. Not because you don't have the Spirit of God, but only because you don't know the word of God. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu mingi sana zimekwama. Kuna assignment mingi sana hazijafanywa katika maisha yenu. Kuna vitu mingi sana zimekataa kuendelea. Si ati kwa sababu haujajazwa roho, ni kwa sababu you don't know ni neno gani linapaswa kusemekana hapa. Hapa nitatumia neno gani? Because kila neno katika neno la Mungu liko na kazi yake katika maisha ya mwanadamu. Every word of God iko na kazi yake, iko na assignment fulani katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. So ni wewe utafute nitatumia neno gani katika hii situation. The Bible says, let the word of God dwell in you richly, with all understanding, with all wisdom. Wacha neno la Bwana likae ndani mwenu kwa wingi. So the word of God plus the Spirit plus you, results itatokelezea. Neno la Mungu pamoja na wewe pamoja na Roho wa Mungu. Praise the name of Jesus Christ. So God emptied himself in a man. Mungu akaji in Genesis 2:7. And the Lord God formed a man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and a man became a living soul. Mungu Akamtengeneza mwanadamu kutokana na mchanga wa ardhi na akapumua ndani yake pumzi ya uhai. God in man, God in man. He released, he emptied himself in a man. Akajigawanya akaingia kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Spirit ya Mungu ikawa ndani ya mwanadamu. Roho wa Mungu akaingia ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu akaanza kuishi kama Mungu. Mungu akampatia dominion, akampatia power over all things of the earth. Akamwamrisha atawale vitu vyote. Akampatia Adam the knowledge to name all the animals, all the plants and everything. Unafikiria kuita wanyama wote majina yao na kuita mimea yote majina yao, unafikiria ni kitu ya kawaida? Ati simba akipita hapo nakumbuka huyo alikuwa simba. Huwezi usema huyo alikuwa chui. Bwana asifiwe sana. Nani anaweza fanya hivyo siku ya leo? Because alikuwa na godly nature ndani yake. Mungu akuaminie kuita wanyama majina. Ndovu unamuita ndovu na hausahau. Bwana asifiwe sana. Na hakuna shule yote umeenda tukasomeshwa mambo kama hiyo. Alikuwa na spirit of God, godly nature in him. Mungu alikuwa amejigawanya kwa Adamu. So kama Adamu angekaa na utunze ile shamba la Eden na akae katika uaminifu kulingana na ile amri ya Mungu, watoto wote ambao Adamu angezaa kabla hajaanguka wangekuwa na nature ya Mungu ndani yao, na hakuna mtu ambaye angeshindwa maisha. Lakini wakati Adam alianguka mtihani, he died spiritually. Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake aliondoka. Mungu alichukua roho wake akaacha Adamu sasa kama confused man, akaanza kuishi like a dead man. That's why some of the Christian nowadays, they are just Christian by name, lakini wanaishi kama dead Christians. Kimuuliza ni lini mwisho ulisoma Bible, hata hakumbuki. Biblia inapanguzwa Jumapili hivi kama vumbi imekaa, hata imwagiwa chai ya maziwa mpaka majani iko ndani. Bwana asifiwe sana. Hata hizo notes zenye unaandikanga ukishafika kwa nyumba, kitabu unatupa huko unasahau. Mpaka Jumapili utaanza kutafuta na kitabu yangu ya notes iko wapi? Being dead spiritually. Spiritual senses, ukikufa kiroho mpendwa, hata senses zako za kiroho zinakufa. Discernment inakufa. Hata mtu akikugonga hauwezi stuka. Unastukia kama umeshagongwa kila kitu. Kuna mama aligongwa na mtu na mama wengine watatu. Akaingia kwa nyumba akabeba TV akawapelekea, akabeba gasi mwenyewe akawapelekea, na akabeba pesa na simu na akawapelekea. Baada ya kwenda hao watu ndio anasuka, kwani nini? Kumbe alikuwa anaibiwa. Discernment imekufa kabisa. Bwana asifiwe sana. Because your spirit man, mtu wako wa ndani, roho hakuna. Hiyo ndio state, the real state ambayo Adam alikuwa baada ya kutenda dhambi. Roho wa Mungu akakuwa amekufa, ameondolewa ndani yake. So akakuwa amekufa spiritually. Mungu alimwambia utakufa. Na ni kweli alikufa spiritually. Akakuwa tena haelewi mambo ya Mungu. Akakuwa tena mambo ya Mungu anahanga, hakuna kitu anashika. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu akakuwa na mpango wa kuleta tena roho wake hapa duniani kwa wanadamu. Lakini sasa ilimchukua process, process. Sema process. Haikuwa tu sasa tena akuje vile alipumua, ati tena akuje apumue. Kwa sababu sasa watu walikuwa wengi. Because Adam was one na Mungu alipumua ndani yake roho wake. Kwa sababu Adam alikuwa anazaana, angeendelea kureplicate his spirit katika wale watoto wanazaa, na generation yote ingekuwa na roho wa Mungu. Lakini kwa sababu Adam alitenda dhambi na akaanza kuzaana, na Mungu alikuwa anataka roho wake aendelee kukaa na wanadamu, hangekuja tena aanze kupumua roho wake katika kila mmoja. Ingekuwa kazi kubwa sana. So ilibidi tena sasa ichukue Mungu process ya kuleta huyo roho wake hapa duniani. Ilimchukua process. Na sasa in the Old Testament ukisikia the Spirit of God alikuwa anakuja juu ya watu. The Spirit of God came upon men. Hata wakati Saul alimwagiwa mafuta, the Spirit of God came upon him and he started prophesying. Lakini Roho wa Mungu hakuwa anakuja atikaa, alikuwa anakuja alafu anaenda. Anakuja juu ya mtu alafu anaenda. In the Old Testament, the Spirit of God used to come upon men, to come upon men. Alikuwa anakuja juu yao, alafu anafanya ile assignment, alafu anaondoka. Hata ukisoma Samson, the Spirit of God used to come upon him na anafanya ile assignment alikuwa nayo, alafu anaondoka. Because Adam alikuwa ameshavunja system ya Mungu. So Mungu alikuwa anaangalia the strategy ya kuleta roho wake tena akae ndani ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanzo Mungu alikuwa na Abrahamu na Adamu na ilimanifest katika asili ya mwili. So ilibidi tena ili alete roho wake akae ndani ya watu. Mungu tena akuje katika asili ya mwili kama Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. That is now the process. Mungu angekuja kimwili tena kama Yesu Kristo. Na kabla akuje, manabii waliprofesai akina Isaia ya kwamba mmepokea mwana. Bwana asifiwe sana. Yes, the son is given, the child is born. Na tena jina lake litaitwa Emmanuel, which means God with us. God with us. So from God in us, from God in us, his spirit, God in us, to God with us, Jesus Christ, process, afate process akuje. Biblia inasema kwamba the earth God has given to man and son of man, but the heavens of heavens belongs to God. Kwa sababu dunia ni ya watu na mbingu ni ya Bwana. Tena Mungu angevunja hiyo sheria aseme atatoka mbinguni kama Mungu akuja hapa duniani, kwa sababu Mungu huwa havunji neno lake. Lazima angezaliwa katika asili ya mwili ili ya kwamba wanadamu waelewe, kwa sababu wanadamu wengi wanaelewa mambo ya mwili kuliko mambo ya roho. Ilibidi Mungu amanifest in flesh, kwa sababu roho akikuongelesha na umuoni, how will you understand? Saa ingine hata utakimbia, utakuwa stranded. Ni watu wachache sana ambao waliweza kuona the angels of God. Wachana na roho sasa, the angels, na wakaweza kusimama, kwa sababu wengine walikuwa wanaanguka chini, wengine walikuwa na faint, wengine walikuwa wanaogopa, because sio jambo la kawaida. Ukisikia sana wale mitume ambao waliona Mungu wakati wanatafuta Mungu, wengine walikuwa wanastuka, wengine wanaanguka chini kifudifudi, wana faint, because that presence is very heavy, you cannot afford to stand. So Mungu ilibidi akuje kama mwanadamu. Wale watu wanasemanga ati Mungu angekuja kama Mungu, you cannot see God, please. Bwana asifiwe sana. His power, his presence is very heavy. You cannot, huwezi ukasimama hapo. So lazima angetumia Yesu akuje kama mwanadamu. Praise the name of Jesus Christ. And that was the real process ya Mungu kurecover, arejeshe roho wa Mungu ndani ya mwanadamu. Yesu akuja hapa duniani atengeneze ground, aprepare men, aandae watu, arealign watu, kwa sababu watu walikuwa wametupa mbao. Watu walikuwa wanaabudu Mungu lakini hata hawaelewi. Sasa Mungu anaabudiwa namna gani? Si unasikia mwanamke Msamaria alikuwa anasema ati Mungu anaabudiwa kwa milima. Yesu akamrectify akamwambia, sasa mimi nimekuja ili ya kwamba watu sasa wajue, wa realign, wajue Mungu sasa anaabudiwa kwa roho, sio kwa mwili tena. Yesu arealign watu, arejeshe watu, aamshe watu, aanze kutrain watu, atrain watu ambao watafanya nini? Watamrejesha roho wa Bwana, watasababisha roho wa Bwana arudi inside men. Si ati sasa Mungu akuwe pamoja nasi. The Spirit with us, or the Spirit on us, the Spirit in us, the Spirit of God in us. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hiyo Yesu akakuja, akazaliwa baada ya unabii, akazaliwa mwana ambaye Isaya alisema ataitwa Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Akazaliwa, akaishi maisha yake, akaanza kutrain watu. Akachukua mitume 12 akaanza kuwafundisha njia za Mungu. Akawafundisha njia za Mungu kwa miaka 3. Alafu baada ya hiyo miaka 3 akaona bado haijatosha. The Spirit of God cannot enter these people.
There is another thing to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaenda pamoja. Utasoma Isaiah 4:7-14.
Isaya kifungu ni cha 7 mstari wa 14. Neno linasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Yes.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Yes, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana mwenyewe atatoa ishara. Bikira atachukua mimba na atazaa mwana wa kiume, na huyo mwana ataitwa Emmanuel. This is a prophecy of Jesus Christ. Hii ni unabii ambao unatolewa jinsi ambavyo Yesu atakavyozaliwa, jinsi ambavyo Mungu atakuja kukaa pamoja nasi. Because hata kabla Mungu akuite ama akuokoe, lazima akuwe na wewe kwanza, usikilize akiwa hapo. Kisikia hata mtu mwenye aliokoka hakuokoka coincidentally, kuna himizo alikuwa nalo katika moyo na likakuwa linamsumbua. Hii mambo nikubali ama namna gani? Akiwa anataka kujifanya anasahau tena, pastor mwingine anatokea hapa anamhubiria. Anasema ai. Yana hiyo kitu inamsumbua, ama niokoke tu, ama nikubali tu hii mambo. Akiwa tena anataka kusumbua tena, usahau tena, hiyo himizo inatokelezea mpaka finally akamkubali Yesu na akaingia katika moyo wake. So ni kitu ambaye ilianza kitambo. Hakuna mtu anakuwa tu anatembea kwa barabara anajikuta kanisani. Hata nilikuwa napita tu. Ndani yake, ndani ya moyo wake lazima kuna msukumo fulani, kuna inner force inamsukuma kufanya ushirikiano na huyu Mungu ambaye anamtafuta. So God had to send his son akuja hapa duniani afanye ushirika na wanadamu, atembee nao, our train, our coach in the ways of God, ndio baadaye wamkubali. Na ilikuwa process mpendwa, haikuwa rahisi. You shall have a sign that a virgin shall conceive. Na atazaa mwana ambaye anaitwa Emmanuel. Emmanuel inamaanisha Mungu pamoja nasi, ambaye ni Yesu Kristo. Mungu pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Ukiruka 9:6. 9:6.
6. Isaya 9 mstari ni wa 6. Neno linasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena anasema tumepewa mwana. Mtoto amezaliwa na tumepewa mwana. It's all about the coming of Jesus Christ. Kukuja kwa Yesu Kristo in the New Testament. Ilikuwa inatabiriwa ya kwamba Mungu sasa atamtuma Yesu akuje realign the generation, realign the world. Kwa sababu kulikuwa na manabii in the old days, lakini Mungu aliangalia kwa manabii wote, kazi yao ilikuwa tu ku prepare the way, to align the world to the coming of Messiah. Na watu waliua manabii, lakini hiyo kazi yote manabii walifanya haingeweza kumrejesha mwanadamu katika njia yake na Mungu. Because mapenzi ya Mungu kabisa kabisa ilikuwa ya kwamba Roho wa Mungu akae ndani ya mwanadamu. Na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amesha depart, alikuwa tu anakuja juu ya watu alafu anaenda. Na Mungu alitaka Roho wa Mungu areside, akae ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa sababu akiwa juu yako na aende, ako very limited. You are very limited. Kuna vitu hauwezi fanya kama Roho wa Mungu anakuja juu yako alafu anaenda.
Kuna vitu hautaweza kufikia, na Mungu anataka huyo Roho akuje akaange ndani yako, akusaidie katika shughuli zako za kila siku za maisha, afanye ushirika na wewe, akuonyeshe Baba, akuonyeshe Mungu, akufundishe kuhusu Mungu. Because Bible inasema Roho wa Mungu ndiye anajua moyo wa Mungu, anajua mawazo ya Mungu. So ukiwa na Roho wa Mungu, wewe unajua mawazo ya Mungu direct. Unajua the will of God. Atakusaidia hata kusoma Biblia, atakufundisha hata maandiko, atakufunulia hata mambo mengine ambayo amejificha hapa ndani. Bwana asifiwe sana. So ikabidi sasa huyu mwana atabiriwa akuja Yesu Kristo ili tukakae na yeye. So in the gospel books, katika vitabu za Injili, Bwana asifiwe sana, Matthew, Mark, Luke and John, hiyo yote ni God with us, God with us. Roho Mtakatifu hakuwa ameingia ndani ya watu, ni Mungu pamoja nasi. Ni Mungu, mitume ndio walionja both sides ya God with us and God in us. The apostles ndio walikuwa na Mungu life life, na tena Mungu akaingia ndani yao baada ya Yesu kwenda. Praise the name of Jesus Christ. So in the apostles ni God with us. Na sasa mpaka ikafika mahali Yesu kuonyesha ya kwamba itafika mahali mtapokea huyu Mungu, mtakaa naye ndani ya mioyo yenu. In the Lord's table, katika in the Lord's Supper. Wakati Yesu alitaka kuacha, akawaambia sasa hii kikombe sitakunywa tena pamoja na nyinyi mpaka siku ya paradiso. Akamega mkate akauvunja, akasema twaeni huu mkate mle, huu ndio mwili wangu, hii ndio damu yangu. Twaeni divai mnywe, hii ndio damu yangu ambayo ni ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe sana. It simplified the fact. Ilionyesha the fact ya kwamba huyu Mungu tunamkula atakaa ndani yetu, hata baki tu nje. Ataingia ndani sasa tuwe tunatembea na Mungu. Nikiingia mahali nikana kwamba Mungu ndiye ameingia. Bwana asifiwe sana. Nikisema kitu nikana kwamba Mungu ndiye amesema. Ndiye Yesu aliwaambia uwe mnafanya hivi mara kwa mara kwa kunikumbuka, muwe mnakunywa Lord's table mkienda mbali ili mnikumbuke. Kwa sababu mnaweza kaa lifestyle nyingine kama kanisa, muwe mlisahau Mungu kitambo. Yesu akamwambia muwe mnavunja hii mkate mkikula. Ndio ukisoma sana in the book of Acts of Apostles, hawa jamaa walikuwa na break the Lord's table, the Lord's bread every day, every day, every day, every day. Wanafanya ushirika, wanakula meza ya Bwana, wanaenda nyumbani. Kesho wanafanya ushirika. Walikuwa karibu na Mungu mpendwa, walikuwa karibu sana na Mungu. Walikuwa near God, yani walikuwa na fellowship hatari. Bwana asifiwe sana. Lakini makanisa ya leo ukitangaza Lord's Table, mara mingi watu wengi hata hawakuji kanisa. Maana waliambiwa tukikunywa Lord's Table kama umejichanganya unaweza gonjeka. Kwa hivyo wewe unajichanganya. Inamaanisha you are not right with God. Uliza saa hii parapanda ilie saa hii, nani ako tayari ataenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. So the apostles walikuwa na Yesu akawaambia sasa mkule, hii ndio mwili wangu utakaotolewa kwa sababu ya dhambi zenu na makosa yenu. Mkule huu mkate, mkunywe hii kikombe, hii ndio damu yangu. Ilikuwa inaonyesha ishara ya kwamba Mungu atakuja kukaa ndani yetu. Na Yesu akawaambia kwamba kuna ahadi ya Bwana ambaye amewaahidi, ambayo ni Roho Mtakatifu. Na wakati ninapoenda mbinguni sitawaacha kama mayatima. Sitawaacha kama mayatima. Lakini tarry in Jerusalem according to the book of Acts chapter 2. Bwana asifiwe sana. Mkae Yerusalemu mpaka nitakapowatumia msaidizi ambaye atawasaidia, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Acts chapter 2 verse number 3. Hapo ndio sasa apostles, hapo ndio sasa disciples waligeuka kuwa apostles. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2, hapo ndipo wanafunzi waligeuka kuwa mitume. Kwa sababu nini ilisababisha wakageuka? Because they received The Holy Spirit of the living God. They received the Holy Spirit. Wakakataa, wakaacha kuwa sasa wanafunzi, wakaanza kuwa mitume. And when the day of Pentecost was fully come. Najua watu wengi tunajiita kanisa ya Kipentekote, lakini hata watu wengi hawajui Pentecostal inamaanisha nini. Pentecostal ilitokelezea hapa. Kuna watu wengi wanajiita kanisa la Pentekote hata hawajui kuna hawajajazwa na Roho. The first manifestation, the first sign ya kuonyesha kwamba umejazwa na Roho wa Bwana is speaking in a new tongues, speaking in new tongues. Soma in the book of Acts, kuna mahali kwingi sana. Mtumishi wa Mungu Paulo alienda mahali akauliza watu katika kanisa fulani, mshawajazwa na Roho Mtakatifu? Akasema sisi hata hatujui huyo Roho Mtakatifu anakuanga nani. Hata wangeuliza Roho Mtakatifu ni chai ama ni mkate. Akasema sasa hamjui Roho Mtakatifu? Akawawekea mikono akawaombea wote, wakajazwa na lugha, akaanza kuongea in new tongues. Praise the name of the Lord. Ishara ya kwamba umejazwa na Roho, ishara ya kwanza, speaking in new tongues. Na you speak in new tongues. Speaking in new tongues kwanza ina take your hunger, kupenda kwako, kutaka kuwa na njaa, to covet, kupenda, yani kutamani, unatamani sana. Unaanza kutamani, natamani kujazwa na Roho. Unatamani mbele za Bwana. Unakuwa desperate, unaambia Mungu nijaze na Roho wako. Bwana asifiwe sana. Hata kama unatangaza fasting na you make sure you pray. Huwezi tamani alafu kae hapo. You make sure you pray. You pray, unaomba maombi marefu. Unaambia Bwana ninakulilia unijaze na Roho wako Mtakatifu. Utashinda aje majaribu ya hii dunia? Utajua aje mapenzi ya Mungu if you don't have the Spirit of the Lord? Praise the name of the Lord. Unatamani, ukishatamani unaanza kuleba. Kuleba ni kuanza kuomba na kutafuta Bwana, kufanya fellowship. Bwana asifiwe sana. Na kuna njia kadhaa za kujaza Roho Mtakatifu. Ukiendelea utakuja kujua. Ilikuwa siku ya Pentekote ambayo ilikuwa fully calm. They were all with one accord in one place. Kabla ya hapo Yesu alikuwa amewaambia in the book of Luke, tarry ye in Jerusalem mpaka mjazwe na until you be endued with power from on high, mpaka mjazwe na nguvu kutoka juu mbinguni. Ati nimekaa na nyinyi miaka 3, lakini kuna kitu fulani ambacho bado hamjapokea, na hicho kitu ndio mpokee, lazima mkae Yerusalemu siku 10. Na hakuwaambia ni siku 10, aliwaambia tu mkae Yerusalemu in the upper room, mkae hapo mkiomba mpaka kuna msaada wa Bwana utakuja kuwapata huko. Na hiyo msaada itakapokuja hamtabaki jinsi mlivyokuwa, mtakuwa kitu kingine tofauti. Bwana asifiwe sana. Mungu alitaka sasa, ilikuwa sasa process. Umeona hiyo process vile imetoka? Sasa Mungu aingie ndani ya mwanadamu. Roho wa Mungu aingie ndani ya mwanadamu, sio kuwa juu ama kuwa pamoja naye, ni kuingia ndani kama from the beginning, from the book of Genesis. Ukae na Roho wa Mungu, utembee na yeye, ujue mapenzi ya Mungu. Praise the name of the living God. Anaitwa the promise of the Father. Yesu aliwaambia you shall receive the promise, ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana ambaye alituahidi. Luke 24:49. Luka Mtakatifu 24 mstari wa 49. And behold, I send the promise. Yesu anasema, ninatuma ahadi of my Father, ya baba yangu, upon you. Lakini siwezi tuma hii ahadi tukiwa hapa na nyinyi. I must go first. Kwa nini Yesu angewaachia Roho aanze kugawia kila mtu, amwambie chukua huyo, chukua huyo Roho, ambie Peter chukua huyo, Yohana chukua huyo, Marko chukua huyo, Mathayo chukua. Hapana.
Mpaka aende, because the Holy Spirit is still the same Jesus. Ni huyo Yesu, na hawezi jigawanya akiwa kwa mwili. Yesu angejigawanya akiwa kwa mwili, lazima ascend. Ila atumie criteria ya mbingu yenye Mungu mwenyewe anajua. Akuje sasa akiwa in form of the Holy Spirit. Sijui kama tuko pamoja ama hii topic ni ngumu. Nasema Yesu angejigawanya akiwa hapo na wanafunzi, lazima yeye angeondoka aende. Akishaenda mbinguni ndio sasa akuje in form. The Holy Spirit is like in form of rain or fire. Si anasema I will pour my spirit upon all the flesh. Nini huwa inamwagiwa? Si ni maji. I will pour my spirit, nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. And your sons and your daughters shall prophesy. Praise the name of the Lord. Your young men shall see visions and your old men shall dream dreams. The manifestation of the Holy Spirit. Inaanza kuachilia the gifts of the Holy Spirit. The gifts of the Holy Spirit. One of the gifts of the Holy Spirit ambayo ina manifest haraka ni speaking in tongues. Speaking in new tongues. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Luke inaendelea kutuambia, and behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you be endued with power from on high. Muendelee kaa pale Yerusalemu. Hata walipomuaga Yesu pale katika milima, walirudi katika Yerusalemu direct. Wakakaa hapo. Kwa sababu kuna commodity walikuwa na lack wakati Yesu alisulubishwa. Ukiangalia wakati Yesu alisulubishwa, mitume wote walipiga kona. Disciples wote walipiga kona. Hata mwenye alijaribu kumfuata ni Peter. Lakini anamuulizwa tena, anaulizwa wewe ulikuwa pamoja naye, anakana. Kwa sababu hakuwa na kile kitu cha kuwa sustain waendelee kukaa pamoja in fellowship. Wangeskata na hakuna manifestation. Hiyo leba yote Yesu alikuwa nao 3 years ingepotelea chini. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati Yesu alifufuka tena ikabidi tena aanze kuwatafuta. Akapata Peter na nyavu navua samaki. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio shida ya Wakristo wengi. Unaweza muona kanisani kesho, isikutu muone ako kwa club. Unaweza muona mahali patakatifu kesho, kesho kutwa mkute mahali ingine ushangae, na huyu brother ndiye alikuwa anatuambia tuinue mikono tuseme Yesu ni Bwana. Because hiyo Roho Mtakatifu hajaingia. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anakuattach, yeye ndiye anakuattach to the will of God. Yeye ndiye anakuweka, yeye ndiye anakufunga katika makusudi ya Bwana. But if you don't have him, you will go anyhow. Utakuwa unaenda kanisani kwa sababu mnaimba mkiruka, unatumbuizwa na microphone. Lakini ikifika wakati mwingine wa kucheza ile dance nyingine huko, tena una present mbaya. The same man that walked with Christ 3 years, Yesu anamkuta na nyavu anavua samaki. Yesu akasema, Bwana, si nilikwambia utakuwa mvuvi wa watu? Tena nini imefanyika? Bwana asifiwe sana. Because Yesu amewatrain miaka 3, lakini hawajapokea Roho Mtakatifu ambaye ataendelea kuwaelekeza makusudi ya Bwana. And because the man denied Jesus 3 times, ilibidi tena Yesu amlazimishe kumkubali mara ngapi? Mara 3. So kila dhambi iko na gharama yake, mpendwa. Kila dhambi iko na gharama. Kila kutubu kuna gharama yake. Kila kutubu kuna gharama. Kuna makosa unaweza kuwa ulifanya. Kuna dhambi unaweza kuwa uliingia ndani na ukafanya. Ile design unatubu nayo, unatubu tu ni kama, yani kama kitu tu ya juu juu. Uliavya mimba 6. Alafu kitubu hapa unatubu tu kama mtu mwenye ametusi mwingine. Uone kama hiyo kitu iko na uzito fulani. Iko na uzito fulani mbele za Mungu. Uichukulii na uzito vile Mungu anaichukulia. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana vifungo zingine zinaendelea kutesa watu kwa sababu ile dhambi alifanya alienda to extra mile, akatumia gharama mingi mpaka akalipa gari, akalipa mpaka gari tatu, akaenda kwa huyo mganga akatoa pesa, akaenda na kuku ama ng'ombe, lakini akuja kwa Mungu anakuja mikono mbili, anamwambia tu Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Kama Yesu alimtubisha Petro mara tatu, kulingana vile alimkana mara tatu akisikia. Bwana asifiwe sana. Distance yenye alienda akimkataa, aende arudi the same distance kumkubali. Sijui kama unaelewa mpendwa. We dhambi ulifanya iko na uzito kiwango fulani, ambayo hiyo uzito uliibeba ukifanya hiyo dhambi, inafaa ubebe the same same, uzunike the same same uzito ukirepent concerning that sin. Wewe unaingia tu mbele za Mungu unaniambia nisamehe makosa yote nilifanya katika jina la Yesu, amen. Hata hujasikitika concerning that sin ulifanya, alafu narudi kwa madhabahu unaendelea kusema, utakausha ibada, ibada itakaa kama mawe juu ya mtu mmoja. Ujue kuna mtu alikuwa anaitwa Akan. Wana wa Israeli waliambiwa mkienda ile nchi msichukue kitu chochote, msichukue spoil, muue wanyama, muue mifugo yao yote, muharibu kila kitu, muwaue, mrudi mikono tupu. Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Akan, alikuwa anapenda fedha na magold. Kafika kwa store mahali akasema, wa, pure gold. Ai, hapa Mungu, hapa nikiacha Mungu ni muongo. Akajibebea yake. Akaweka chini ya carpet akafunika mzuri. Sasa wana wa Israeli tena wakapanga vita katika mji wa Ai. Na mji wa Ai ulikuwa mdogo sana ambao sasa hawangeweza kwenda wote. Bwana asifiwe sana. Akasema hapa hii Ai ni kidogo, tukienda watu 11,000 tunaweza imaliza. Walinyoroshwa wanaume sijui elfu ngapi walikufa. Joshua akaanguka chini kifudifudi mbele ya Mungu mchana kuchwa. Mungu akamwambia wacha kunipigia kelele, amka hapo. Sababu Mungu yeye hataki kujua kama Joshua ndiye alichukua ama nani. Akasema niliwaambia msichukue kitu chochote kule mahali mmeenda. Kwa nini Akan amechukua vitu akajifichia ndani yake? Akaamrishwa apigwe mawe akufe Akan sababu ya kuwaste wana wa Israeli. Praise the name of the Lord. So kuna gharama ya kutenda dhambi mpendwa. Mungu akikwambia usifanye kitu, nimekwambia usiangalie tu kwa nini Mungu ameniambia nisifanye. Angalia, angalia deeper. Chimba lile neno la Mungu ujue nikifanya hii kitu nini itanifanyikia. Tulisema he who breaks the edge, the serpent shall bite him. Kwa nini Mungu amekataza usherati katika ndoa? Kwa nini Mungu amekataza? Kwenda tu kulala na mtu na urudi hata kama unalea mke wako mzuri, kwani shida iko wapi? Kuna mbegu unapanda kwa familia yako, kuna mapepo unafungulia milango kwa ndoa yako, yataanza kunyonga watoto wako usiku. Bwana asifiwe sana. Nasema ati Mungu hataki watu wasikie mzuri. Vizuri, sawa, endelea kusikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna milango unafungua ya mapepo. So Yesu akaambia Petro baada ya kufufuka, kweli Petro unanipenda? Mpaka Petro anasema, si unajua nakupenda Bwana, kwani unanisumbua na maswali mingi? Anambia sasa enda uchunge kondoo wangu. Kwa sababu wewe ndio the same same man ambaye Yesu alisema upon you I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. The same same man mwenye anafaa alee kanisa ndiye amerudi tayari na neti kuvua samaki. Nani anachunga kanisa? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hakuwa na roho wa Mungu, hakuwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa empty man. Ni kweli alikuwa amejua neno la Mungu, alikuwa amejua desturi ya Mungu, alikuwa mpaka anatembea kama Yesu. Lakini roho wa Mungu ndio saa hii ndio dini nyingi ziko hivyo. Dini nyingi hazina roho wa Mungu, lakini neno linajua. Hata inaweza kuambia from Genesis to Revelation na kuambia mistari yakifuatanisha, lakini roho wa Mungu hakuna. The same same man mwenye amekwambia hivyo ako na bibi watatu na anaenda kanisani kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hata wakikuja kwako wanakuja kuhubiria, waambie kabla muanze kuhubiri, wacha tuombe kwa hii nyumba. Utaona wakabeba bag zao wanaenda. Sawa, mambo ya maombi hawataki.
Bwana asifiwe sana. Ni kweli anakuhubiria Bible, hatujakataa, lakini ako na roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama huna roho ya Mungu, hata wewe kudesign itakuwa ngumu. Utaingizwa tu kwa shimo kama mbuzi yenye imefungwa macho, naenda kuchinjwa. Watasema, ai, kwani dini ilikuanga hivi? So there must be the Holy Spirit and the Word of God. And you ambao unabeba qualities of God. Na si atu wewe tu. You unabeba aje qualities of God if you don't know the word of God? Neno la Mungu, Mungu ni nani? Hata Musa wana wa Israeli walimuuliza Mungu mgani ambaye amesema. Na alichallenge Mungu sana mahala pale. Mungu anamwambia atienda uambie nimekutuma. Mimi ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Musa anasema hao wamezoea kusikia hiyo ya Abraham, Isaka na Yakobo. Eh? Niambie sasa kitu kingine ambayo sasa nitaongezea uzito. Because wana wa Israeli walikuwa wameshajua Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Sasa tena ndio unanituma kwao na hiyo message. Enda waambie I am that I am God. Naweza fanyika njia mahali hakuna njia. Naweza fanyika chakula mahali hakuna chakula. Naweza fanyika maji. I am that I am God. Hiyo sasa huwezi kataa hiyo. Bwana asifiwe sana. Akaambia Farao, I am that I am. Farao akacheka akamwambia sawa, ngoja uone. Farao aliachilia wana wa Israeli vile alikuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akaunganisha kanisa tena na akaliambia sasa, sitaki mtu aende ahubiri injili kabla hajajazwa Roho. Sitaki mtu aende evangelist kabla hajajazwa Roho. Sitaki mtu aende akemee pepo. Saa ile mlikuwa mnafaulu kwa sababu kulikuwa na cloud atmosphere, nilikuwa na nyinyi, so mlikuwa na covering yangu hapa kwa hapa. Lakini ninaondoka saa hii, mkienda mtagongwa na mapepo. Msidhubutu. Muende mkae Yerusalemu, mngojee huko ahadi ya Bwana, ahadi ya Mungu itawapata huko. Kabla hamjapokea ahadi, mtu asijaribu kubeba ka Bible ataenda kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Na wakaenda wakamsikiliza, wakaenda wakakaa huko mpaka siku 10. Siku ya 10 ilipofika walilipuka. The Acts of Apostles chapter 2 verse 3. Hapo sasa ndio Roho Mtakatifu aliwakuta. Mungu akaingia sasa tena kudwell in man, not on man or with man. Mungu akaingia tena kukaa ndani ya mtu sasa. Akakaa ndani ya mtu. Na kabla tufike hapo, Yesu alijua vizuri alikuwa so limited kuhubiri injili ya Mungu kama hajaingia katika mioyo ya watu. Nataka unipate vizuri. As mighty as God is, vile ako na nguvu sana, vile Mungu ni mkubwa sana, kama haja distribute Roho wake Mtakatifu ndani ya mioyo ya watu ambao atamrahisishia kazi, kwake ingekuwa vigumu kuhubiri injili kutegemea mtu mmoja. Niambie ati sasa, kwa mfano sasa hivi tukuwe na apostle mmoja dunia mzima ambaye atakuwa anahubiri. Wewe utasikia akihubiri lini? Aende France, arudi Nigeria, aende USA, akuje Kenya. Mtu mmoja. Yesu alikuwa hivyo. Hakuna mtu mwingine alikuwa ana manifest kama Yesu. Na akafanya hiyo kazi miaka 3. Na hata ilifanya impact kubwa, lakini ile impact ilifanya, kuna watu wengi ambao hawakuwa wamefikiwa na hiyo impact. Mpaka sasa akasema, you shall receive the power and you shall be witnesses upon Jerusalem and Judea and to the uttermost parts of the earth. Mpaka dunia yote nyinyi mtaiaffect. Kwa sababu ya ile kitu mmebeba itakuwa ina replicate. Ukiombea mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anapokea automatically. Ukiombea mwingine anapokea automatically, anapokea automatically. Ikabidi Yesu aende mbinguni ili sasa akaachilie siku ya Pentecost. Ndio huyo Roho Mtakatifu akaanza kumultiply ndani ya watu. Paulo akiombea mtu akimwekelea mkono mwingine analipuka. Peter akiombea mtu akimwekelea mkono anapokea Roho Mtakatifu. Na hata baada ya hawa watu kupokea Roho Mtakatifu wakaendelea kutembea pamoja na Yesu. Alikuwa amewaambia mtaenda mpaka dunia mzima. Yesu akaona hawa watu wanapendana sana, na kupendana sio ubaya, lakini I want them to scatter.
in every area of the world. Nataka mwingine aende huko ahubiri huko, mwingine aende ahubiri, lakini wanafanya ushirika wao pamoja. Kulingana vile hii kanisa inapendana, sioni wakifunguana wengine wakienda wahubiri. Akasema nitaleta disaster. Nitasababisha watu wachukie kanisa waanze kuipiga. Na wakati wanaipiga mwingine anaskata anaenda kuhubiri huko, mwingine anahubiri huko, na hivyo ndio injili itaendelea kufanya nini? Kuenea. Bwana Yesu asifiwe sana. So Jesus Christ was a process to bring the Spirit of God back in men's heart. Bwana asifiwe sana. Tutapata nafasi mara nyingine tutajifunza the kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya believer in the hearts of men. And that's a primary, mpendwa. Ukipokea Roho Mtakatifu usifikirie ati sasa ni kitu kingine kubwa, ati wewe huwezi fikia. Hata kama umeokoka na umeumbwa na mchanga gani, ukiokoka vizuri na uombe Mungu vizuri, unajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako, uinue mikono yako. Uambie Roho wa Bwana, niko hapa Roho wa Bwana. Uingie.